Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ambayo ameipokea Al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, kullu ummati muafa illa almujahirin, hakika umma wangu wote ni wenye kukingwa na mabalaa, ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa almujahirin, isipokuwa wale ambao ni wenye kudhihirisha madhambi yao. Wa inna min almujahara, na hakika miongoni mwa kudhihirisha madhambi, miongoni mwa aina za kudhihirisha madhambi, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amalan, ni mtu kufanya wakati wa usiku amali fulani ovu, tendo fulani baya akalifanya wakati wa usiku. Thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, kisha akaamka asubuhi ile hali Allah amemsitiri katika dhambi hiyo. Fayaqul, akawa ni mwenye kusema asubuhi, ya fulan amiltu albarihata kadha wa kadha, ewe fulani, nilifanya jana usiku jambo fulani na jambo fulani katika mambo maovu. Waqad bata yasturuhu rabbuh, ilhali amelala Allah akiwa amemstiri. Wayusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, lakini anaamka asubuhi na kuifichua stara ya Allah subhanahu wa ta'ala, siri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo alikuwa amemfichia. Huyu mtu kafanya dhambi wakati wa usiku, hakuna aliyemuona katika viumbe, lakini kaamka asubuhi akaona hapana, aifichue stara hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo alimpa wakati wa usiku, pamoja ya kuwa wakati anafanya dhambi yake hakuwa radhi kuonekana na yoyote, bal alifanya kwa kujificha akiwa anaogopa watu kumuona. Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri katika uchafu wake, katika madhambi yake, lakini alipoamka asubuhi akaamua kufanya almujahara, akadhihirisha dhambi yake ambayo aliifanya wakati wa usiku, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimstiri. Ayuha almuslimun, katika hadithi hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja kigawanyo kimoja cha mujahara. Mujahara ni kudhihirisha madhambi. Miongoni mwenye kudhihirisha madhambi kuna wale ambao wanaofanya madhambi yao wakati wa usiku wakiwa hawaonekani, kisha asubuhi wanadhihirisha madhambi yao hayo kwa kuwahadithia watu wao wa karibu ya kwamba wao wakati wa usiku walifanya jambo fulani na jambo fulani. Na aina hii ya mujahara ameibainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokamana na kufichikana kwake. Aina hii inafichikana kwa wengi miongoni mwa watu wakidhani ya kuwa si dhambi. Mtu kafanya dhambi wakati wa usiku au wakati wa mchana, lakini katika hali ambayo haonekani, katika hali ya kujificha, akafanya dhambi yake, akafanikiwa kuifanya. Baada ya hapo, anakuja kwa wenzake, anakuja kuwahadithia dhambi yake ambayo aliifanya ima wakati wa usiku au ni mchana, lakini katika hali ya kujificha. Kuna baadhi ya Waislamu wanadhani kwamba kufanya hivi si dhambi, lakini uhalisia ni kwamba hii ni dhambi. Dhambi gani? Dhambi ya mujahara, kwamba wewe umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha wewe kumwasi umeshakosea, alafu unakosea kosa lingine kwa kule kutangaza na kudhihirisha dhambi yako kwamba wewe umefanya dhambi fulani na dhambi fulani na dhambi fulani. Jambo hili ni jambo la kimakosa.